Mambo yanayosababisha uendelee katika biashara yako. Watu wengi sana wamejikuta wanashindwa kusogea mbele katika biashara zao kwa sababu kuna mambo ambayo hawajatambua yanayohusu biashara zao. Kwa hiyo, kuna watu wengine wamejikuta wamekata tamaa, wamevunjika moyo, wanashindwa kusogea mbele. Kuna watu wengine wamefunga biashara zao kwa sababu kuna mambo ambayo hawajatambua kuhusu biashara zao. Jambo la kwanza litakalosababisha wewe uweze kuendelea na biashara yako ni malengo ya hiyo biashara yako. Malengo yana mchongo mkubwa sana wa kukufanya wewe uendelee na biashara yako. Ukijua mahali unapokwenda, hiyo itakutia moyo na itasababisha wewe uweze kusogea mbele. Sasa kuna watu wengine ambao wanafanya biashara lakini hawana malengo na zile biashara zao. Yaani ni kwamba kajikuta tu anafanya biashara, haelewi hiyo biashara inabidi iwepo mahali gani, haelewi anahitaji afike sehemu gani. Kwa hiyo unakuta yeye ana malengo mengine lakini hana malengo ya hiyo biashara. Sasa mtu wa jinsi hiyo hawezi kupata mafanikio katika biashara yake. Kwa hiyo ili uweze kusogea mbele, kama labda una mpango kufanya biashara fulani na hiyo biashara labda inahitaji mtaji mkubwa, na wewe umeona kabisa kwamba siwezi kuanza ile biashara, nafanya biashara hii. Kwa hiyo ni lazima hiyo biashara ambayo unaifanya ujue kwamba hii biashara nataka niifanye ifikie mahali fulani. Kwa hiyo ikifikia mahali fulani ndio niende kwenye ile biashara yangu. Sasa unakuta mtu mwingine anafanya biashara lakini hana malengo na ile biashara, ila na malengo yake pesa ya kununua vitu vyake, ya kununua mambo yake, lakini hana malengo na ile biashara. Sasa mtu wa jinsi hiyo hawezi kufanikiwa kibiashara. Kwa hiyo utakuta anafanya biashara, miaka inazidi kwenda, atajikuta anakamilisha malengo yake, lakini biashara yake hakuna mahali inakwenda. Kwa hiyo ni lazima uwe na malengo katika biashara yako. Unataka biashara yako iwe ya aina gani? Unataka biashara yako ifike mahali gani?